Vihiga Godfrey Osotsi mjini Kisumu hapo jana. Watatu hao waliotambuliwa na maafisa wa upelelezi wamekamatwa huku Seneta Osotsi aliyelazwa hospitalini akisimulia yaliyomsibu. Viongozi wa upinzani waliomtembelea seneta huyo hospitalini wameshtumu tukio hilo, kama Ben Kirui anavyotuarifu sasa.
Hizi ndizo nyuso za kutisha za washukiwa wanaohusishwa na shambulizi dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi katika mkahawa mmoja mjini Kisumu siku ya Jumatano. Kufuatia shinikizo kutoka kwa viongozi na umma, maafisa wa DCI mjini Kisumu waliwakamata washukiwa watatu waliotambuliwa kama Carlos Owiti maarufu kama Kalonje kutoka Nyalenda, Eric Otieno maarufu kama Dude kutoka Manyatta na Vincent Odhiambo maarufu kama Tinga pia kutoka Nyalenda. Picha za kamera za CCTV zinaonyesha peupe watatu hao pamoja na washukiwa wengine ambao bado wanasakwa wakionekana wazi wakimvamia mbunge.
And we have given specific instructions to our regional criminal investigations officer in Nyanza and our regional police commander to make sure that within the shortest time possible, all persons involved in the assault of the honorable member must be identified, brought to book and be taken to court.
Seneta huyo ambaye anaendelea kupata nafuu hospitalini anasisitiza kuwa alikuwa analengwa katika jaribio la kumuua.
I saw a group of youth, about 20 of them, entered in, and they did not look like they were going to harm me. Because they were shouting, "Senator, Senator." Then when they moved closer, a few of them greeted me, and then all of a sudden, they started hitting me.
Akizungumza kutoka hospitali alikolazwa, Osotsi ameeleza tukio hilo kuwa lilichochewa kisiasa, akiwatuhumu maafisa wakuu wa usalama kwa kupanga shambulizi hilo lililomwacha na majeraha mabaya.
They punched me severally on the face. When I was closing is when I fell down because I was unconscious.
Viongozi wa upinzani wakiwemo maseneta na wabunge wamelaani tukio hilo wakiwalaumu maafisa wakuu wa Wizara ya Usalama.
These are his own goons. Okay? And by the way, all the goons, the ones who are beating the Gen Zs, right? Escorted by police, because there's a man, the police report to him.
He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and he's the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi.
It is a result of mushrooming gangs within the county. And I'm not scared to say that it's with the support, it's with the facilitation of some of very senior officers in the government.
Shambulizi hilo pamoja na kuibuka tena kwa kile kinachoonekana kama mashambulizi ya kisiasa yaliyopangwa limezua hofu mpya miezi 14 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ben Kirui, Runinga.
Alifika katika majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi alasiri Alhamisi akihutubia kikao maalum cha wawakilishi wadi wa kaunti hiyo zaidi ya mwezi mmoja unusu baada ya kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nairobi. Rais William Ruto akianza kwa kuwafokea anaosema ni kizingiti kwenye safari ya kurekebisha Nairobi, akirejelea bomoa bomoa ya soko la Gikomba.
When a leader goes and mobilizes people in Gikomba and goes and tells people in Gikomba, "Don't move, continue to do your business in filth, in the mud." And that leader, they buy nothing from Gikomba. They never go to Gikomba to shop anything.
Rais akisema hakuna kitakachozuia mabadiliko hayo kufanyika.
The people I am struggling with are land grabbers. People who have taken public land and made their own.
Rais akisema kwamba mita 10 hadi 15 ya ukuta wa ikulu ya Nairobi karibu na mto Kirichwa Kubwa umejengwa kwenye barabara ya maji, akitangaza kwamba ukuta huo utabomolewa.
The wall along Kirichwa Kubwa River falls within the riparian reserve and it must come down.
Rais aliyetetea mkataba wa makubaliano kati ya serikali yake na ile ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiwarai wakazi wa Nairobi kutuliza boli, akiongeza kwamba wataanza kuona matunda ya ushirikiano huo katika siku za hivi punde.
By end of May, Nairobi will begin to see visible improvements across key corridors and neighborhoods.
Na nimefika hapa leo.
Rais baadaye alihutubia umati wa wakazi waliokusanyika nje ya majengo ya bunge hilo la wawakilishi wadi, siasa za uchaguzi ujao zikichacha.
Na tumehakikisha ya kwamba takataka in the next 6 months you will see a different Nairobi.
Mimi kama gavana wenu, si mlinichagua? Mlinichagua? Mkaniambia niwasakanyie, mkaniambia niwatafutie. Nilikuwa na bajeti ya bilioni 30, nimeongezewa 80 zaidi.
Rais William Ruto sasa anasema safari ya kubadilisha sura na taswira ya Nairobi imewadia, akisema kwamba chuma cha wale ambao wanazuia mageuzi kufanyika kimotoni, akiwataka wakilishi wa wadi kumuunga mkono kwenye azma hiyo. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua yameonekana kuwakera pakubwa baadhi ya wabunge. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akimjibu Gachagua akimkashifu kwa kukosa heshima wakati wa ibada ya marehemu mbunge David Kiaraho.
It was very callous of Gachagua, the other bearded character, to go even without paying any regard to the mourning family and those children, Honorable Speaker, of Honorable Kiaraho, including lying, Honorable Speaker.
In that funeral, Mr. Speaker, you, the Speaker, who is the chairperson of the committee that organized that wonderful ceremony, is dressed down politically the way we saw yesterday.
It was uncalled for. It is not necessary. And I hope that from here going forward, we shall style up.
Aidha, wabunge hao wamesema kwamba matamshi ya Gachagua kuashiria rais hana urafiki na eneo la Mlima Kenya ni ya kupotosha.
Somebody even pretending he can lecture the president and pretending he's the one now to allow the president to speak to the people of Mount Kenya.
Mungu asijalie mtu mwingine kufa, lakini ile area tuseme ni eneo ambayo hatutakwenda sisi wabunge.
Ichung'wah anadai kwamba hana wasiwasi wowote na Gachagua kuzuru eneo bunge lake la Kikuyu.
What we oppose is you ferrying goons from Githurai, from Kayole, to come and loot businesses in Kikuyu town.
Akizungumza huko Laikipia, hata hivyo, Gachagua amesisitiza kwamba matamshi yake yalikuwa na msingi. Hata hivyo, anasema hana uhakika mashtaka yake kwa rais yatatiliwa maanani.
Nimeshtaki yeye jana kwa William Ruto, lakini ni kibarua ya bure nilikuwa nafanya kwa sababu mwenye kumtuma ni Ruto. Sasa hata jioni ndio nikajiuliza, wewe Riggy G, kwani umechanganyikiwa? Utashitaki Kimani Ichung'wah namna gani kwa William Ruto? Na William Ruto ndio amempatia pesa. Sasa wewe Kimani Ichung'wah, my brother.
Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa kuingilia maslahi ya familia yake.
Na mimi nitaendelea. Ndio umeona sasa ile wameleta hiyo upusi, tumeua sijui wasichana, sijui tumenyakua mali ya watoto yatima, sijui ya nani. Hakuna mtu anasikiza hiyo ujinga. Because people know us. They know who we are. They know the kind of our character, our integrity. You know, we have depicted ourselves before the people of Kenya.
Melita Ole Tenges.
Ni kikao cha kamati ya bunge kuhusu uhasibu. Ofisi ya naibu rais ilitakiwa kueleza kwa kina matumizi ya fedha katika afisi hiyo, usafiri wa naibu rais ukiwekwa kwenye mizani.
But there's a particular entry for a chopper for Tharaka, Laikipia, Isiolo, Tharaka and Kitui. One day only, it's 8 million. Eight, is it 8.9? No, 8.08. And many of the entries get to 4 million, 3 million, 3 million. So two questions. One, are you able to give us the total spent for this query, onion choppers only? And secondly, is it reasonable that we can spend 8 million on a single day's ride of a chopper?
Wait, relax. Kipipiri, Tharaka, Kagera, Kinoru, Meru, Tharaka, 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 Tharaka.
It's common sense. Kwani where is his home?
Are this going for personal business or going to do business work? And if they're going to work, how can only the deputy president only work in one village?
Maswali hayo yakiibua utetezi kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo.
The deputy president has a right to go home and come back.
Using public resources.
Yes, but is the deputy president.
I had asked also whether it is practicable to spend 8 million on one day. That at least you can respond to.
We demonstrate all that when give the Yes.
When you give the documentation. Yeah.
Maswali zaidi kuhusu ujenzi katika makao ya naibu rais wa vyumba zaidi na kidimbwi cha kuogelea yaliibuka.
That the internal mechanism that we put in place to address the concern raised by the auditor is essentially the issue over the budget projection and the post-operation financial summarizes. And the evidence to that effect, we can be able to avail it. What I fear might have easily happened is a disconnect in communication between ourselves and the auditor.
It's my humble opinion that you attach documents to this paragraph so that it's well.